Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Mheshimiwa Abubakar Kunenge, kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi na mkuu wa mkoa wa Pwani, kipekee kabisa namshukuru sana sana Mheshimiwa Abubakar Kunenge kwa kunipa fursa na nafasi hii kumwakilisha kwenye mkutano huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatambua jambo kubwa na zuri ambalo umekuja kulifanya. Alikuwa ajumuike na wewe kwenye mkutano huu muhimu na mkubwa, lakini kwa bahati mbaya amepata dharura ya kimajukumu ya mamlaka ambayo ameshindwa kuhudhuria nasi. Anakusalimia sana, anakukaribisha sana mkoa wa Lindi na anakutakia kila laheri kwenye shughuli hii ya leo. Kipekee nitambue uwepo wa waheshimiwa madisi wenzangu, asanteni sana kwa kutuunga mkono, lakini pia kwa kuacha majukumu mengi na makubwa mliokuwa nayo. Kwa niaba yenu nimepewa nafasi hii ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana, tunatambua uwepo wenu na asanteni sana waheshimiwa madisi kwa kushiriki nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Lindi ndani ya kipindi cha miaka 4 inaelekea sasa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mambo makubwa na mazuri sana yametokea kwenye mkoa wetu. Kama mkoa tumepokea trilioni 1.324 kutekeleza miradi ya maendeleo na shughuli mbalimbali za serikali kwenye sekta zote kwa umahususi wake. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais ametutendea haki kwenye mkoa wetu, amefanya mambo makubwa na kwa kweli mkoa wa Lindi sasa unapaa. Mama Samia oye! Wana Lindi, Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais ametutendea haki, ametufanyia mambo makubwa, lakini kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa uchache niseme mafanikio makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kwenye sekta ya afya. Naomba niyasome kama ifuatavyo. Mkoa wetu wa Lindi una jumla ya maeneo ya kutolea huduma ya afya 314, ikiwa ni hospitali 11 ambao tunao hospitali ya rufaa ya mkoa moja, hospitali 6 za halmashauri, mashirika ya dini matatu na hospitali ya jeshi moja, vituo vya afya 40 na zahanati 263. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya makubwa kwenye eneo hili. Amefanya ujenzi wa hospitali ya mkoa ya rufaa kwa awamu ya kwanza yenye thamani ya shilingi bilioni 9.3. Nani kama Mama Samia? Lakini pia Mheshimiwa Rais ametekeleza ujenzi wa hospitali 4 za wilaya zenye thamani ya bilioni 13.3. Nani kama Mama Samia? Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya ujenzi wa vituo vipya vya afya 18 vyenye thamani ya bilioni 7.5. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais pia amefanya ujenzi wa zahanati mpya 47 yenye thamani ya bilioni 2.934. Pia Mheshimiwa Rais ametumia bilioni 1.4 ambazo zimejenga idara ya wagonjwa wa dharura katika halmashauri tatu wilaya za wilaya na moja ya mkoa, na pia ametumia milioni 850 imejenga idara ya wagonjwa mahututi ICU katika hospitali ya wilaya Nachingwea na hospitali ya mkoa. Idadi ya watumishi sekta ya afya waliopo ni 2218 sawa na usawa wa 1 kwa 5 2 538, ikiwa ni watumishi 731 wameajiriwa awamu ya sita. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliopo ni 3361 sawa na uwiano wa 1 kwa 355. Magari mapya ya wagonjwa yamenunuliwa na kufanya idadi sasa kufikia 29. Katika awamu ya Mheshimiwa Rais amenunua magari mapya 13. Mama Samia oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais amenunua magari ya usimamizi wa huduma ya afya mapya 8 na kufanya idadi ya magari ya kusimamia sekta ya afya sasa kufikia 15. Huduma ya usafiri wa wajawazito na wamama wachanga inatolewa bure kupitia mpango wa Mama ulioanzishwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Jumla ya wajawazito 3472 na watoto wachanga 11,114 wamesafirishwa kwenda vituo vya afya pasipo malipo kwa mwaka 2024. Hii imesaidia kuokoa maisha ya kina mama na watoto wadogo katika umri ambao unapata huduma hii. Kiasi cha shilingi bilioni 9.53 kimepokelewa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba zikiwemo CT scan 1, mashine ya kusafisha damu ya dialysis mashine 9, digital x-ray 7, ultrasound machine 16, mitambo ya kufua hewa ya tiba ya oxygen miwili, ventilators kadhaa kwa ajili ya hospitali ya rufaa, wilaya, vituo vya afya na zahanati. Vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua kutoka 38 mwaka 2023 hadi kufikia vifo 27 mwaka 2024. Na vifo vya watoto wachanga vimepungua kutoka 7.5 mwaka 2023 hadi 6.7 mwaka 2024. Hali ya upatikanaji wa dawa muhimu ni asilimia 96.3 hadi Januari 2025. Mkoa wa Lindi mpaka kufikia sasa umetekeleza afua mbalimbali za lishe, udumavu na upungufu kutoka asilimia 35, yaani utafiti wa afya ya uzazi na mtoto ambayo imefikia asilimia 23.3, kitaifa ni asilimia 30.4. Mkoa wa Lindi unafanya vizuri sana kwenye eneo hili. Lindi oye! Lindi safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye sekta ya afya makubwa yamefanyika. Mheshimiwa Rais ametutendea haki. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri pale Godwin Mollel alikuwa akisema kwamba imefikia hatua tukio hili ambalo tunalifanya hapa kwenye mkoa wetu wa Lindi, sasa hivi ukipata maambukizi ya VVU na ukimwi sio death sentence tena, ukimaanisha kwamba sasa hivi kupata ukimwi sio tiketi ya kifo. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali zote zilizotangulia, lakini kwa mahususi serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mafanikio haya makubwa. Mambo haya yametokea kwa jamii, jamii inashuhudia kazi kubwa ya sekta ya afya inayofanyika, lakini kwa mahususi wa shughuli ya leo ni mapambano dhidi ya VVU. Kwa hivyo kwa ujumla wake mkoa unafanya vizuri, tumejipanga kufanya vizuri zaidi kwa jitihada zinazofanyika. Ni imani yangu kwamba zile viwango na vipimo vya kimkoa na vya kitaifa vitafikiwa na tutakuwa tumetekeleza kwa umakini mkubwa sana ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunakukaribisha sana mkoa wa Lindi, wana Lindi wanakupenda. Tumejiandaa kwa ajili ya mradi huu mkubwa ambao unaenda kutekelezwa. Tunakuahidi kuusimamia, kuutendea haki ili makusudio yaweze kufikiwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Naomba kuwasilisha salamu hizi za mkoa wa Lindi. Asante sana, Mungu akubariki sana na karibu sana mkoa wa Lindi.
Makofi hayatoshi, tuongeze tena makofi. Bado makofi tena mengi kwa Mheshimiwa Hassan Ngoma, mkuu wa wilaya ya Ruangwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Lindi. Ruangwa oye! Ruangwa safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja nasi naomba utambue uwepo wa Dr. Peter Njau, meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Tuko naye pia Dr. Prosper. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata maneno mazuri kabisa kutoka kwa mwenyeji wetu Bwana Hassan Ngoma ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Lindi, sasa kwa heshima na taadhima tupate salamu kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Nimkaribishe Mheshimiwa Zainabu Katimba, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Makofi mengi wakati anakuja Mheshimiwa Naibu Waziri. Wanawake tujipongeze kwa makofi mengi. Bado tena wanawake vigelegele. Si mnawaona wanawake viongozi? Haya, asante sana.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ruangwa oye! Kassim Majaliwa oye!
Maendeleo. Mheshimiwa Ummy Nderiananga, mbunge, naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Mheshimiwa Hassan Ngoma, mkuu wa wilaya ya Ruangwa, lakini unakaimu mkuu wa mkoa wa Lindi. Dr. Jimmy James Yonazi ambaye umewakilishwa na kaimu Eliuteni Kiwelu ambaye ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Bizwena Omari, katibu tawala wa mkoa. Dr. Catherine Joachim, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS, mwakilishi kutoka UNAIDS, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, makatibu tawala na wakurugenzi wa halmashauri mliopo, kamati ya usalama ya mkoa na ya wilaya, viongozi wa chama, natambua uwepo wa ndugu Hassan Jalafo ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi, viongozi wa dini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na siha njema na kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo katika hafla hii ya uzinduzi wa awamu ya tatu ya utekelezaji wa mradi wa Timiza Malengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili, naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye amenielekeza nije kumwakilisha kwenye hafla hii muhimu. Ofisi ya Rais TAMISEMI tunawashukuru na kuwapongeza waandaaji wa hafla hii ya uzinduzi wa awamu ya tatu ya mradi wa Timiza Malengo, na tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano utakaowezesha mafanikio ya mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unalenga kuelimisha kijana katika kujitambua na kuweza kujilinda na changamoto zinazochochea katika kujihusisha na tabia hatarishi zinazopelekea kupata maambukizi hasa ya virusi vya ukimwi. Kwa muktadha huo, naomba salamu za shukrani pia ziende kwa wadau wetu wa Global Fund ambao wameendelea kuwekeza kwa vipindi vitatu vya ufadhili kwa vijana wetu ili kuendelea kuimarisha afya zao na kuendelea kufanya kazi zenye tija na zenye tija kwao na kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwapongeza watendaji wote kwenye mradi huu. Ila kwa upendeleo niwashukuru sana watumishi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI walioko kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa kutoka mikoa 10 na halmashauri 32 kwa utayari wenu wa kusimamia mradi huu ili uendelee kuleta tija kwa maendeleo ya vijana wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwekeza katika kuimarisha afya za wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji mkubwa sana umefanyika na wote tuliopo hapa ni mashahidi na mashuhuda kwa kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji mkubwa umefanyika katika sekta ya afya, lakini hususan kwenye sekta ya afya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka 4 amefanya uwekezaji wa zaidi ya trilioni 1.29 katika sekta ya afya msingi ambayo inategemewa na 75% ya Watanzania kupata huduma ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ameweza kufanya ujenzi na ukarabati wa hospitali, vituo vya afya na zahanati, na kwa upande wa vifaa na vifaa tiba ameweza kuongeza bajeti kutoka bilioni 35 mpaka sasa kila mwaka bajeti inayotengwa ni bilioni 181 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na vifaa tiba. Lakini bajeti ya dawa imeongezeka kupitia bohari ya dawa MSD kutoka bilioni 96 mpaka bilioni 116 kwa ajili ya manunuzi tu ya dawa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ameweza kuimarisha rasilimali watu ya kutoa huduma za afya msingi katika vituo vyetu vya afya, katika zahanati, katika hospitali. Na katika kipindi cha uongozi wake ameweza kuajiri watumishi 25,936 wa kada ya afya kwa ajili ya kutoa huduma hizi muhimu kabisa za afya kwenye vituo vyetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Katika kipindi cha miaka 4 hospitali mpya 129 zimejengwa na hospitali kongwe 48 zimefanyiwa ukarabati. Vituo vya afya 367 vimejengwa na zahanati 980 zimeweza kukamilishwa. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo bado hatujazungumzia ujenzi wa majengo 89 ya kutolea huduma za dharura, yani EMD. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili ni eneo la kipekee kabisa ambalo linawawezesha Watanzania kupata huduma za dharura ambazo zinapelekea kuokoa maisha yao. Na hapo awali huduma hizi zilikuwa hazipatikani katika vituo vyetu vya kutoa huduma ya afya msingi, lakini katika serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji wa kujenga majengo haya 86 kwa ajili ya kutoa huduma za dharura na kuokoa maisha ya Watanzania. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo 30 ya kutolea huduma kwa wagonjwa mahututi, yani ICU, na yenyewe yamejengwa katika vituo vyetu hivi vya kutolea huduma ya afya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa hakika jitihada hizi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuimarisha sekta ya afya msingi nchini zinaonekana dhahiri shahiri na afya ya Watanzania inazidi kuboreka kutokana na uwekezaji huu mkubwa. Kwa muktadha huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niiombe hadhira hii pamoja na Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana anafanya kazi kubwa sio tu kwa upande wa sekta ya afya, lakini hapa ningeweza kuzungumzia na sekta nyingine nyingi, tungeona uwekezaji mkubwa anaoufanya kwa maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kusimamia utekelezaji wa mradi huu kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Tume ya Kudhibiti Ukimwi, yani TACAIDS, na wadau wengine wa maendeleo wanaotekeleza mradi huu kwa kuhakikisha walengwa ambao ni vijana wanafikiwa hasa katika halmashauri zilizoorodheshwa kwa utekelezaji wa mradi wa Timiza Malengo kwa awamu hii ya tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, naomba kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu wana Ruangwa wote kwa kutupa zawadi ambayo ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa Ruangwa, ambaye pia ni waziri mkuu na kiongozi wetu kwenye shughuli za serikali. Kwa hakika mbunge wenu ambaye ni kiongozi wetu amekuwa ni mwalimu, mshauri na mchapakazi kweli kweli. Kwa hakika amewawakilisha vyema wana Ruangwa na Watanzania kwa ujumla. Kwa hakika kupitia kazi yake yeye akiwa kama mbunge wenu, sauti ya wanaruangwa imesikika na imeweza kumfikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tunaona uwekezaji mkubwa sana katika miradi ya maendeleo unatufikia hapa Ruangwa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia! Mama Samia! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi hayatoshi, tuongeze tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Zainab Katimba, Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati wa kupata maelezo kuhusu mradi wa Timiza Malengo kwa wasichana balehe na wanawake vijana. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Dr. Catherine Joachim, yeye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS. Karibu. Makofi mengi wakati anakuja mkurugenzi. Sasa mkurupuko mnajiandaa. Baada ya kupata maelezo haya, nyinyi mtatupa burudani.
Ruangwa hoye! Ruangwa hoye! Mheshimiwa Ummy Nderiananga, mbunge, naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, na mgeni rasmi katika hafla hii. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wote mlioko meza kuu pamoja na viongozi wote mlioko jukwaa kuu. Niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ninapenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa awamu ya tatu ya mradi wa Timiza Malengo ambao unaendelea kuwawezesha vijana kupata huduma jumuishi kwa ajili ya lengo la kupunguza maambukizi ya VVU nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba niongelee kifupi mwenendo wa ugonjwa wa ukimwi hapa nchini, lakini kwa muktadha wa maambukizi mapya ya VVU pamoja na vifo, sambamba na kutoa taarifa ya mradi wa Timiza Malengo awamu ya tatu ambao unakwenda kuzindua leo hii. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania kuna mikakati mbalimbali ambayo tumeiweka ili kuweza kuhakikisha taifa letu linafikia malengo ya kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu kutoka taarifa ya utafiti wa mwenendo wa VVU na ukimwi ya mwaka 2023 imeonyesha kuwa Watanzania kati ya milioni 1,548,000 hadi milioni 1,700,000 wanaishi na virusi vya ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa hii inaonyesha kuwa takribani watu 60,000 wanapata maambukizi mapya ya VVU kila mwaka ukilinganisha na watu 72,000 ambao walipata maambukizi kwa mwaka 2015-16. Kiwango hichi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kiko juu kwani mpango wa tano wa kitaifa wa kisekta ya kudhibiti VVU na ukimwi uliweka lengo la kufikisha maambukizi mapya 15,000 kwa mwaka ifikapo mwaka kesho 2026. Maambukizi kwa wanawake ni makubwa ambapo asilimia 5.6 ya wanawake wamekuwa wanapata maambukizi, wamepata ongezeko la maambukizi mapya. Na tukiangalia kwa wanaume, maambukizi mapya yako kwa asilimia 3. Vijana wa umri wa miaka 15 hadi 24 wanachangia karibu theluthi moja ya maambukizi mapya kwa mwaka. Vijana wa kike wakichangia theluthi mbili ya maambukizi na vijana wa kiume wakichangia theluthi moja. Maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto bado yako kiwango cha juu cha asilimia 8 ikilinganishwa na lengo la kuwa chini ya asilimia 5 kwa mwaka 2020. Kiwango cha maambukizi ya VVU katika mikoa ya Njombe, Songwe, Mara, Mbeya, Lindi, Arusha na Mtwara kimeongezeka. Aidha, kiwango cha maambukizi katika makundi maalum ya wanawake wanaofanya biashara ya ngono, jamii inayozunguka migodi, mialo ya wavuvi, madereva magari ya masafa marefu na vijana bado hakijapungua. Kwa upande wa vifo vinavyotokana na ukimwi, ufuatiliaji uliofanywa kupitia utafiti ujulikano kama Spectrum umeonyesha kuwa watu 18,000 walifariki mwaka 2023 ukilinganisha na watu 31,226 waliofariki kutokana na ukimwi mwaka 2018. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa Timiza Malengo ulianzishwa mwaka 2018 ili kutekeleza mikakati ya kutoa huduma jumuishi kwa makundi ya vipaumbele ili kupunguza maambukizi mapya ya VVU nchini. Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania kupitia ufadhili wa Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua na Malaria, yaani Global Fund, inaratibu utekelezaji wa mradi wa Timiza Malengo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia VETA, Ofisi ya Rais TAMISEMI, TASAF, Shirika la Christian Social Services Commission pamoja na asasi ya kiraia ya TAYO. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali, lengo la mradi huu ni kuwasaidia wasichana walioko mashuleni kuhitimu elimu yao na pia wasichana walio nje ya mfumo wa elimu kuwezeshwa kijamii na kiuchumi ili kujikimu kimaisha wakiwa salama zaidi dhidi ya VVU na ukimwi.
Mradi huu unawalenga wasichana balehe na wanawake vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 24 ambao wako katika mazingira hatarishi ya kupata maambukizi ya VVU. Walengwa wa mradi huu wanatambuliwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo tumekuwa tunaitumia ni mfumo wa kaya zinazofikiwa na mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na TASAF. Vile vile tunatumia zana ya kutambua wasichana ambao wako katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa Timiza Malengo unatekelezwa kupitia afua jumuishi tatu. Ya kwanza ni afua ya kitabibu, ya pili ni afua ya mabadiliko ya tabia na afua za tatu ni afua za kimfumo. Ambapo afua za kitabibu zinahusisha kutoa huduma za afya jumuishi na rafiki kwa vijana wote walio katika vituo vya kutolea huduma za afya, kutoa mafunzo kwa watumishi wa afya pamoja na kutoa huduma za upimaji na VVU na ushauri nasaha kwa vijana na jamii nzima. Katika afua za mabadiliko ya tabia inahusisha kutoa elimu na mafunzo ya elimu ya stadi ya maisha zinazolenga afya ya uzazi, VVU na ukimwi na jinsia, pamoja na kutoa elimu kwa walimu, kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuhusu stadi za maisha zinazolenga afya ya uzazi, VVU na ukimwi na jinsia. Pia tumekuwa tunatumia vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii ili kutoa elimu kwa jamii na vijana. Afua za kimfumo zinahusisha kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wasichana balehe na wanawake vijana walio nje ya mfumo wa shule. Pia mradi huu umekuwa unatoa ruzuku ya kuanzisha biashara za kujiongezea kipato ili kuweza kukidhi mahitaji ya kimsingi na kuboresha au kuongeza upatikanaji wa huduma rafiki kwa vijana katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya kwanza ya mradi wa majaribio ilianza kutekelezwa mwaka 2018 na kukamilika mwaka 2020. Mradi huu ulitekelezwa katika halmashauri 10 katika mikoa mitatu, ambapo tulianza na kutekeleza mradi huu mkoa wa Morogoro. Tulifikia halmashauri za Ulanga, Kilombero na Malinyi. Mkoa wa pili ulikuwa ni mkoa wa Dodoma, ambapo tulifikia halmashauri za Mpwapwa, Kondoa, Kongwa na Bahi. Vile vile mkoa wa tatu ulikuwa ni mkoa wa Singida, ambapo tulifika kwenye halmashauri ya Singida mji, Singida DC pamoja na Iramba. Katika awamu hii ya kwanza, mradi uliweza kufikia vijana 148,002, ambapo vijana hao walipata huduma za upimaji wa VVU. Na kati ya hao vijana 148,000, vijana 3,191 sawa na asilimia 2.2 waligundulika kuwa na maambukizi. Katika awamu ya kwanza, kupitia kampeni ya kipepeo ambayo ilihusisha matamasha pamoja na wasanii, jumla ya vijana 47,705 walifikiwa. Lakini kupitia mitandao ya kijamii inakadiriwa tulifikia watu milioni 8.6 kupitia luninga, redio pamoja na mitandao. Aidha, walengwa 16,011 walio ndani ya shule na walengwa 10,000 walio nje ya shule walifikiwa na huduma jumuishi za ushauri nasaha, upimaji wa VVU, elimu ya kujikinga na VVU pamoja na uwezeshaji wa kiuchumi na kijamii. Vile vile, jumla ya dispensers za mipira ya kiume yani condom zipatazo 5,000 zilinunuliwa na kusimikwa kwenye maeneo hatarishi pamoja na maeneo ya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya pili ilitekelezwa kuanzia mwaka 2021 na kukamilika mwaka 2025 na tuliongeza mkoa wa Geita na Tanga. Kama mnavyokumbuka awali, katika awamu ya kwanza tulifikia mikoa mitatu, kwa hiyo tuliongeza tukafikia mikoa mitano. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa awamu ya pili uliweza kuwafikia vijana 41,045 ambao walikuwa nje ya mfumo wa shule, ambapo tuliwapatia elimu ya ujasiriamali na kuwafundisha namna ya kuandaa maandiko ya miradi. Jumla ya walengwa 31,143 walifikiwa na huduma za NIDA, RITA na uhamiaji, hivyo kufanikiwa kufungua akaunti. Idadi ya walengwa waliopima virusi vya ukimwi iliongezeka kutoka asilimia 49 hadi asilimia 62. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika awamu hii ya tatu ambayo nakwenda kuizindua leo, tumeongeza wigo kutoka mikoa mitano ambayo ilitekelezwa katika awamu ya pili na kufikia mikoa 10 na halmashauri 36. Halmashauri ambazo zimeongezwa katika awamu hii ya tatu ni mkoa wa Mara, Tabora, Njombe, Ruvuma na Lindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu hii ya tatu ya utekelezaji wa mradi inalenga kufanikisha yafuatayo. Mradi huu wa awamu ya tatu umeongeza kuwafikia vijana balehe wa kiume ambao vijana hawa wanakwenda kupatiwa mafunzo stadi. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika awamu hii ya tatu tunaweka jitihada za kuwaunganisha walengwa, yani maana ya vijana wa kike na wa kiume, na taasisi zinazotoa huduma za kiuchumi kama vile mikopo yenye na masharti nafuu, pia kuwahamasisha waweze kujiunga na mfumo wa serikali wa 4x4x2, mfuko wa maendeleo ya wanawake unaoongozwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalenga kuunganisha vijana na taasisi zinazotoa huduma za wanagenzi ambazo zinaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu na wizara za kisekta kama Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Tunategemea pia kuwaunganisha walengwa na wizara za kisekta zinazoendesha mafunzo kama vile VETA, FDC na IPOSA. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufikia lengo la kutokomeza ukimwi kama tishio la afya ya jamii ifikapo mwaka 2030, inatakiwa idadi ya maambukizi mapya ya VVU iwe chini ya vifo vitokanavyo na ukimwi kwa mwaka. Kama mlivyosikia hapo awali, kwa sasa hivi maambukizi kwa mwaka yako kwa watu takriban 60,000 na vifo viko kwa watu 18,000. Kwa hiyo tunatakiwa maambukizi mapya yaweko chini ya vifo, lakini hali iliyoko sasa sio hivyo. Kwa hiyo jitihada za makusudi zinatakiwa kuchukuliwa, kwani takwimu zetu zinaonyesha bado maambukizi mapya ya VVU bado yako juu kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na idadi ya vifo. Kutokana na hali hii, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Tume ya Kudhibiti Ukimwi kanda na kimataifa ifikapo mwaka 2030, tumekuja na kampeni ya Tusonge na Samia Tutokomeze Ukimwi kwa kutambua juhudi na mchango mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kudhibiti ukimwi hapa nchini. Kupitia uongozi wake tumeshuhudia maboresho makubwa ambayo yametajwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI katika upatikanaji wa huduma za kinga, tiba na mafunzo za VVU na ukimwi. Serikali pia imeongeza rasilimali za ndani kwa ajili ya kutekeleza afua za mwitikio wa ukimwi kwa kutenga bajeti pamoja na kuzishirikisha sekta binafsi kutekeleza programu mbalimbali kwa ufanisi katika kuimarisha huduma za kinga, matibabu na msaada wa kijamii kwa watu wanaoishi na VVU na ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya Tusonge na Samia kutokomeza ukimwi inalenga maeneo makuu matano. Eneo la kwanza ni kuongeza wigo wa utekelezaji wa afua za kinga dhidi ya maambukizi ya VVU na ukimwi kwa vijana miaka 15 hadi 24 pamoja na makundi yaliyo katika mazingira hatarishi ya kupata maambukizi ya VVU kama vile wachimbaji wa madini, wavuvi, vibarua kwenye mashamba makubwa, wafanyakazi katika miradi mikubwa ya ujenzi kama vile barabara, reli, majumba na bomba la mafuta. Lakini vile vile tunalenga kwenda kuwa na kampeni maalum kwa madereva wa pikipiki wanaojulikana kama bodaboda. Eneo la pili la mradi wa Tusonge na Samia linahusu kuimarisha uragibishi kwa lengo la kubadili tabia zinazochochea maambukizi ya VVU pamoja na kuongeza matumizi ya kinga zilizowekwa. Eneo la tatu, tunakwenda kuboresha uratibu na uwajibikaji wa mwitikio wa ukimwi katika sekta za umma, wadau wa maendeleo, sekta binafsi, asasi za kiraia, taasisi za dini na viongozi wa kimila. Eneo la nne, tunakwenda kuongeza jitihada katika kutunisha mfuko wa udhamini wa ukimwi, yani AIDS Trust Fund, kutoka vyanzo vya ndani ikiwemo sekta binafsi ili tuweze kufanikisha uendelevu wa mwitikio wa ukimwi. Eneo la tano la mwisho, tunakwenda kuimarisha matumizi ya takwimu katika sekta zote na ngazi zote ili kutoa mwongozo wa matumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia kuwa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania itaendelea kufanyia kazi maelekezo na maono ya serikali kupitia mikakati na ubunifu. Aidha, tutaweka jitihada za kupata rasilimali zitakazowezesha mradi wa Timiza Malengo kutekelezwa katika maeneo mengi zaidi na hatimaye katika halmashauri zote nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo haya, ninaomba nikushukuru tena kwa kukubali na kutenga muda wako na kuja kutuzindulia awamu ya tatu ya mradi wa Timiza Malengo, lakini pia Na kuanza rasmi utekelezaji wa kampeni harakishi na jumuishi ya kutokomeza ukimwi ijulikanayo kama Tusonge na Samia kutokomeza ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia nishukuru hadhara hii kwa kunisikiliza. Ninaomba kuwasilisha.
Asante sana ndugu yetu Catherine kwa taarifa hiyo. Kaimu mkurugenzi mtendaji Tume ya Udhibiti Ukimwi, makofi tena mengi sana kwake. Sasa wakati Mkurupuko Bendi inajiandaa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uridhie niombe sasa wote.